Naam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limemaliza mkutano wake wa 11, ambapo katika mkutano huu bajeti za wizara pamoja na serikali kuu katika mwaka ujao wa fedha zimepitishwa, ikiwa ni pamoja na ile ya serikali kuu. Akizungumza leo bungeni mjini Dodoma wakati wa kuahirisha mkutano wa 11 wa bunge la Tanzania, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amevionya vyama vya siasa vyenye ushawishi mkubwa na kuchochea vurugu kuacha mara moja. Waziri Mkuu Pinda amesema serikali haitasita kuwashughulikia kwa namna yoyote wote watakaobainika kuchochea vurugu pamoja na vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani bila kujali chama au hadhi ya mtu katika jamii.
Nimeongelea kuhusu vyama vya siasa kutokana na hali halisi ya matukio yaliyojitokeza nchini. Hivi karibuni pamekuwepo na matukio ya vurugu, fujo na uvunjifu wa amani katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Katika kipindi cha mwaka mmoja tu uliopita, vurugu zimetokea Arusha, Mwanza, Mbeya, Mtwara, Morogoro, Singida na Iringa. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya vurugu yanayohusishwa na vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa na kanuni zake zinakataza vyama kujihusisha na vurugu, kuigawa nchi kwa udini, ukabila, rangi au aina yoyote ya ubaguzi ambayo itasababisha kutoweka kwa amani ya nchi. Vile vile sheria hiyo imeweka bayana kuwa chama kitakachobainika kufanya hayo kitafutwa kwa mujibu wa sheria.
Wakati huo huo, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo limemaliza mkutano wake wa 11, ambapo katika mkutano huu bajeti za wizara pamoja na serikali kuu katika mwaka ujao wa fedha zimepitishwa, ambapo sasa bunge linatarajiwa kukutana tena Agasti 27 mwaka huu. Tuendelee na Kurasa. Madereva wa daladala wanaofanya safari zao kupitia kituo cha Mwenge jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukosekana kwa wateja katika kituo hicho hii leo kufuatia kuondolewa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao walikuwa wakiwavutia abiria kuja kwa wingi kwenye kituo hicho kufanya manunuzi. Hapo jana lilifanyika zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara ndogo ndogo waliokuwa wakifanya biashara mbalimbali, ambapo hii leo kituo hicho kilionekana kikiwa hakina pirikapirika za watu wengi kama ilivyozoeleka.
Wanapungua, wanapungua. Maoni yangu, serikali mimi naomba iwarudishe tu ili tuweze kufanya biashara kwa ufanisi zaidi.
Hii hali kwa kweli hata sisi imetujia vigumu sana, kwa sababu Mwenge hii hali kabla haijatokea watu wengi walikuwa wanakusanyika hapa kwa sababu ya kununua vitu mbalimbali na wanakodi bajaji kwa sababu ya usafiri. Sasa hivi angalia jinsi ilivyo Mwenge, hata daladala zenyewe hazina abiria. Sisi bajaji utapakia kweli? Hali inakuwa ngumu kwetu sisi pia, lakini sisi hatuwezi kutoka hapa kwa sababu vile vile na sisi tunatafuta riziki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha wadau wa ngozi nchini Tanzania kimewataka Watanzania kupinga matumizi ya bidhaa bandia za ngozi ili kuepukana na kugharimia bidhaa zisizo na ubora. Akiongea na Kurasa, afisa masoko mkuu wa chama hicho Walter Shoken amesema Watanzania wamekuwa wakishindwa kutofautisha kati ya bidhaa halisi za ngozi na bidhaa bandia, hivyo wameamua kutoa elimu kupitia maonyesho mbalimbali.
Changamoto mojawapo tulio nayo sasa hivi ni kuwaeleza wadau, kuwaeleza wananchi kwamba ngozi ni kitu gani. Hilo hasa ndio kitu ambacho tunaendelea kukifanya wakati tunauza, tunaendelea kuelimisha, kwa sababu unaweza kukumbuka kulikuwa tuna viwanda vya ngozi siku za nyuma, miaka mingi iliyopita, na vilikufa viwanda hivyo kwa sababu moja au nyingine. Sasa kuna kizazi kirefu sana hapa katikati ambacho hakielewi ngozi maana yake ni nini. Sasa kuna vijana wengi ambao sasa hawajui ngozi, tofauti ya ngozi na bidhaa bandia za ngozi. Kwa hiyo tunauza tukielimisha. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuelimisha wadau kwamba nini tofauti ya ngozi na bidhaa bandia. Hiyo ni changamoto kwetu kwa sababu wengine wanakuelewa, wengine hawaelewi, wengine wanajaribisha, lakini tunashukuru wale ambao wanatuelewa baada ya muda wanakuwa ni mabalozi wazuri wa kutangaza ngozi. Kwa hiyo ni mojawapo changamoto.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.